Mahali ilipo hazina yako ndipo na moyo wako ulipo. Maana yake nini? Hiyo hazina ni kitu gani? Labda tunaweza kufikiria ni kitu fulani ambapo tunaweza kushika na kukamata mkononi. Hapana. Hazina ni kile kilichopo ndani ya mawazo yako, ndani ya matendo yako na yale yote ambayo unasema na unawaza na unatenda. Sisi ndani ya maisha yetu tuna kama zmaku. Ninyi mmeshawahi kuona zmaku watoto, eh? Kuna zmaku hamjawahi kuona, wengine mmeona, wengine hamjaona. Basi ni kitu ambacho kinafanana kama chuma kingine tu, lakini ina kama nguvu ndani yake ambapo chuma ya aina yeyote iliyo karibu inaivuta tu tu tu, inajifunga katika hiyo zmaku. Sasa kitu ambacho moyoni mwetu kinafanya hivyo ni mawazo yetu na yale ambayo yote yanaendana na fikra zetu. Ndio zmaku iliyopo. Unapoamka asubuhi, unapoanza kufanya kazi, unapojibidisha na unaporudi jioni nyumbani, ni kitu gani kilichokuwa kinakuvuta na kufanya kazi kwa namna ile? Ni kitu gani? Hilo ni jambo la msingi, kwa sababu mara nyingi inawezekana ndani mwetu labda kuna zaidi ya zmaku moja, kuna zaidi ya aina moja. Ni malengo ambayo tunayawazia, malengo ambayo tunakusudia kufanya, ni malengo ambayo tunaweza kutoa sadaka kwa mambo mengine ili uweze kuipata. Mara nyingine unaweza kugawa katika sehemu mbili. Kuna zmaku ambapo inakufanya uweze kupenda mambo ya ulimwengu huu na mambo yote yanayoendana, iwe utajiri, iwe sifa, iwe utawala, iwe anasa. Yote hayo unaweza kusema kwamba ni aina moja ya kiulimwengu, hazina. Baadaye kuna hazina nyingine ambayo ni ya kiroho. Na tumesikia katika somo la kwanza, somo la pili na Injili kwamba sisi tunapaswa kulenga katika mambo ambayo yatasaidia mwisho wa maisha yetu tutakapoitwa tuweze kukubalika huko mbinguni.